Kutokana na taarifa zilizosambaa kwamba kesi ambayo ilikuwa iko mahakamani inayomkabili mjane wa Reginald Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe, kwamba familia imeshinda kuhusiana na mali za urithi. Mjane Jacqueline Ntuyabaliwe ameonyesha kutoridhika na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusu na wasimamizi wa mirathi ya mali alizoacha marehemu mumewe. Kupitia Instagram yake, Jacqueline Mengi ameandika kwamba imetosha, imetosha. Ripoti ya matibabu ya Dr. Reginald Mengi imeambatanishwa kama ushahidi, ukweli kwa wale wanaopenda ukweli. Mume wangu alitumia maisha yake yote kama mtu anayeheshimiwa, mwerevu, mkarimu na msaidizi kwa maelfu ya Watanzania, aliandika Jackie Mengi. Hakuwa mwendawazimu, unaweza ukasema chochote unachotaka kusema na uchukue kila kitu, lakini kwa hili nitamtetea mpaka kifo kwa changu, aliandika katika mtandao akiambatanisha ripoti ya daktari wake aliyotoa mapendekezo kuhusu afya ya marehemu kuwa ugonjwa wa kiharusi aliopata haukuathiri uwezo wake wa kiakili. Mahakama ilisemaje? Siku chache zilizopita akisoma hukumu yenye ukurasa 72 au yenye kurasa 72, Jaji Mlyambina alisema kuwa wosia wa mwisho wa marehemu Dr. Mengi uliandikwa tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2017 haukuzingatia misingi ya kisheria ya uandishi wa wosia. Katika shauri hilo, watoto wa marehemu Dr. Mengi walikuwa wakipinga wosia uliodaiwa kuachwa na marehemu baba yao, na saini iliyopo kwenye wosia ni tofauti na saini nyingine za marehemu, na pia kwa wakati huo baba yao hakuwa na uwezo wa kuandika kutokana na matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo tangu mwaka 2016. Watoto wakubwa wa marehemu walidai kuwa wosia ulibagua na urithi wote uliachwa mkewe mpwa watoto mapacha, na hivyo wosia huo ulikuwa kinyume na sheria kwa sababu uliwabagua watoto bila sababu za msingi na za kisheria. Hivyo Jacqueline Mengi ameweza kuposti ujumbe huo kupitia Instagram akisema ripoti ya madaktari ilikuwa sahihi na hawakuwa wajinga kuandika kitu hicho. Pia Dr. Mengi alikuwa ni mtu mwerevu na mwenye akili timamu na alikuwa anategemewa na watu wengi sana, hasa hasa wa Tanzania kuwasaidia. Huo ndo ujumbe wa Jacqueline Mengi kupitia Instagram yake. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.